Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ndugu zangu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni jambo ambalo linafahamika limezoeleka. Siku hii Lailatul Jumaa ni siku ambayo ratiba yetu inaonesha kuna bayani dhidi ya Hajawira al-Ghula, na ndivyo tulikuwa tumejiandaa hivyo, siku ya bayani dhidi ya al-Hajawira al-Ghula, siku yao hii. Naona vitabu kusogezwa mbele hapa, lakini leo ratiba inabadilika kidogo, samahanini pia kwa mabadiliko ya ghafla. Hii bayani tutaendelea nayo kesho biidhnillahi alkarim. Siku ya leo hatutokuwa na bayani dhidi ya Hajawira al-Ghula, na badala yake siku hii ya leo insha Allah, sababu tumetembelewa na wazee wetu, shekhe wetu Imamu wa Markaz Jundub bin Junada, shekhe wetu Abu Naima Sheikh Fadli Mchinji hafidhahu Allah Ta'ala. Ni ziara kwa ndugu zake, vijana wake, wanafunzi wake, na pia ni ziara hasa kwa ndugu yetu Abu Samha Ramadhan. Allah amhifadhi na ampe afya ajilan ghaira ajil, baada ya mtihani aliyopata, baada ya Allah kumtahini kwa ajali. Nafikiri ni maarufu jambo hilo. Kwa wamekuja kumtembelea ndugu yao, na pia wamekuja kutembelea sote ndugu zao. Jazakumullahu khaira. Na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie ziara yao hii katika mizani ya mema yao, kwa sababu ni katika adabu za dini yetu. Haqul muslimi ala almuslimi situ, katika baadhi ya riwaya khamsu. Anapoumwa atembelewa pia. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni ziara tuseme ya kipekee Sheikh wetu Abu Naima, sababu sidhani kama kabla ya hapo alishawahi kufika markazi hii, labda nikiwa sipo, mliokuwepo mtaniambia kama alishawahi kufika markazi hii. Alishawahi kufika? Naambiwa hajawahi kufika. Kweli hajawahi kufika, lakini ndio katika mashekhe ambao wana mchango wa 100% ya kupatikana markazi hii ya kisalafi Bomang'ombe, na hata hizi harakati zinavyokwenda ana mchango 100%, tunaweza tukasema hivyo, katika mashekhe ambao wamejitolea sana kuhakikisha hali ya Bomang'ombe ni shwari, japo hamkumuona nyinyi. Alipambana kwa hali na mali. Allah muhifadhi shekhe wetu na amdumishe katika sunna na amfishe yeye na sisi katika sunna, na ajalie haya ambayo ameyakadimisha kwa ndugu zake wa Bomang'ombe katika mizani ya mema yake siku ya Kiyama. Ni juhudi kubwa bila shaka. Wanaokumbuka na waliokuwa kabla wananielewa ninachokizungumza. Kwa hiyo hajawahi kufika hapa Bomang'ombe, ndio ziara yake ya kwanza. Natarajia itakuwa ziara ya kheri. Tunamuomba Allah iwe hivyo. Mimi tamuomba tu na namuomba kwa niaba yenu atusalimie hapa tutakapomaliza swala, asalimie ndugu zake, vijana wake. Hatuwezi kuita muhadhara rasmi kwa sababu aslan amekuja ziara kumtembelea mgonjwa wa ndugu yetu, lakini atusalimie ndugu zake.
Kisha muda unaobakia insha Allah tutakwenda kumsalimia na mgonjwa pia. Jazakumullahu khaira. Kwa hiyo tutulieni kwanza tupate salamu na nasaha japo moja, hata ya dakika moja tu kutoka kwa shekhi wetu. Alafu baada ya hapo insha Allah nitaongozana nao kwenda kwa mgonjwa. Kwa hiyo insha Allah mimi nakabidhi kipaza sauti hichi shekhi wetu Abu Naima asalimie ndugu zake na vijana wake. Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الإخوة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله. Ndugu zanguni katika imani, kwanza kabisa ninaihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ndugu zangu katika imani katika suala muhimu, suala ambalo sisi tumeumbwa kwa ajili hiyo, kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumcha yeye. Ama mambo mengine ikiwemo suala la watu kuhangaika, kupambana, kutafuta riziki, naam, ni mambo ya halali, lakini hayo ni zile haja kuwa sisi tunahitajia kula, kupata nguvu ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mengine haya ni haja na lengo ni ibada, na ndiyo maana kwanza nikahusia nafsi yangu na kuwahusia ndugu zangu katika imani suala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hilo ndiyo lengo mama. Kadhalika usia wangu na nasaha yangu kwa wakati huu itazunguka katika hadithi maarufu, maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, ambayo yanaashiria kuwa kuna fadhila ya musahabatul akhyar, kuna fadhila ya kusuhubiana na watu wa kheri, kwani dunia hii haitoimarika, mambo hayatoenda kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anataka au ameamrisha, isipokuwa kwa kuwasikiliza na kuwafuata na kufanya mulazama na kusuhubiana na watu wa kheri, kwa sababu ukisuhubiana na mtu wa kheri na wewe pia wapata kheri, ikiwa kama umekusudia nia njema katika hili. Mtume alayhi salatu wassalam ndiye aliyetuambia katika maneno yake yatokanayo na wahi, asema: mathalu aljalisi salih waljalisi su kahamili almiski wa nafikhi alkir, fahamilu almiski imma an yuhdhiyak wa imma an tabtagha minhu wa imma an tabta'a minhu wa imma an tajida.
Minhu rihan tayyiba wa nafikhu al-kir imma an yuhrika thiyabak wa imma an tajida minhu rihan khabitha au rihan muntina au kama qala alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alayhi wasallama anatufundisha katika maneno yake haya ambayo nimeyatanguliza kwenu kuwa kuna fadhila sana, kuna kheri ndani yake, kuna baraka katika suala la kusuhubiana na kulazimiana na watu wa kheri. Kwa maneno haya ambayo nimeyatanguliza kwenu, anatuambia Mtume alayhi salatu wassalam, mathalul jalisi salih wal jalisi su, mfano wa kukaa kikazi kizuri, kikazi chema, mfano wa kukaa na rafiki mwema, wal jalisi su, na kukaa na rafiki muovu, kihamili almiski wa nafikhi alkir, mfano wake ni kama vile mtu kukaa na yule mbeba mafuta mazuri, na mfano mwingine kama vile mtu kukaa na yule mpulizaji vyuma, wale mafundi wahunzi, wale wakugonga vyuma wakatengeneza majembe, wakatengeneza mapanga, wakatengeneza visu na mfano wake. Mtume alayhi salatu wassalam ametofautisha baina ya hizi majlisi mbili au baina ya hawa watu wawili, kuwa wewe ukikaa na rafiki mwema, mfano wako ni sawa sawa na yule anayekaa na mbeba mafuta mazuri kama vile miski na mfano wake utur. Kadhalika mfano wa kukaa na rafiki muovu, ukawa unasuhubiana naye, unalazimiana naye, mfano wake ni sawa sawa na mfano wa yule fundi, wale wahunzi wenye kupuliza vyuma wale. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akatuelezea kwa maneno yake kwa njia ya wahai, fahamilul miski, yule rafiki mzuri yule ambaye Mtume alayhi salatu wassalam amemfananisha na yule mbeba mafuta mazuri, akasema fahamilul miski imma an yu'dhiyak, yule mbeba mafuta mazuri yule, ukikaa naye, ukisuhubiana naye, ukalazimiana naye, ni rafiki yako, imma an yu'dhiyak, imma anaweza akakugaia yale mafuta mazuri na wewe ukapata harufu nzuri. Wa imma an tabtaa minhu, imma unaweza ukanunua kutoka kwake, kwa sababu unajua wapi yanapatikana, kwa sahibu yako, kwa rafiki yako, unaweza ukanunua kutoka kwake. Wa imma an tajida minhu rihan tayyiba. Sasa yakishindikana yote hayo, kugaiwa, kununua, basi imma unaweza ukaambulia kutoka kwake, ukapata kutoka kwake ile harufu nzuri. Kisha Mtume alayhi salatu wasalam, baada ya kutaja faida za wewe kusuhubiana na rafiki mwema mwenye kheri, ukalazimiana naye, baada ya kutaja hayo, Mtume alayhi salatu wassalam akataja kwa upande wa pili, akasema wanafiqul kir, na yule mpulizaji vyuma ukisuhubiana naye, ukakaa naye, ukalazimiana naye, imma an yuhrika thiyabak, imma akuunguzie nguo zako, wa imma an tajida minhu rihan khabitha, wa fi riwaya rihan muntina, au imma upate kutoka kwake harufu mbaya yenye kuudhi, harufu isiyopendeza kwa wewe kusuhubiana naye yule rafiki muovu. Ndugu zanguni, maneno haya ya Mtume alayhi salatu wassalam Bila shaka yako wazi, bila shaka maneno haya yako wazi. Anatufundisha Mtume alayhi salatu wassalam kwamba katika maisha yako wewe watakiwa uangalie ni yupi unasuhubiana naye, ni yupi unamfanya kuwa rafiki, kwa sababu yawezekana ikawa wewe hupembui, huteui, huchagui, we kila mmoja ajaye wewe uko naye. Yawezekana hilo likakuletea shida, kama sio katika dini yako, inawezekana katika dunia yako pia ukapata mtihani. Suala la kuwa wewe kila ajaye, kila umuonaye, basi wewe ndio mtu wa kusuhubiana naye bila kuangalia dini yake, bila kuangalia kheri aliyonayo, bila kuangalia nini alichokibeba. Yani wewe wasuhubiana naye. Hili ndugu yangu katika imani, inawezekana kwa asilimia kubwa sana akakumalizia imma dini yako, imma dunia yako, na wewe ukabakia ni mtu mwenye kulaumiwa. Kwenye dini haumo, kwenye dunia haumo. Waswahili wanasema umekosa bara na pwani, kote umekosa. Hii ni hasara. Kwa mimi nasaha zangu, moja na kwamba shekhe wangu hapa amependelea nisalimie, lakini nasaha zangu mimi kwamba dini ya Allah subhanahu wa ta'ala imetutaka sana tuangalie kama ni rafiki basi ni rafiki gani wa kusuhubiana naye. Almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Mtu yeyote yule anakuwa na akhlaqi na tabia na mwenendo wa yule rafiki yake, basi na aangalie mmoja wenu ni nani atamfanya kuwa rafiki. Haya maneno siyajitosheleza bwana, yajitosheleza. Kwa wewe ukiwa waokota tu, kila ajaye unaye, kila awaye umo, na wewe pia unaye. Fahamu kwamba wewe unaweza ukapata hasara, alafu mwenyewe ukawa unajiona mjanja, yani wabadilisha kama fashion vile, amekuja huyu uko naye, alikuwa yule ulikuwa naye, yani huku wageuka hivi waenda hivi kama fashion fulani, unaweza ukapata hasara. Dini ya Allah subhanahu wa ta'ala yataka namna ya mlazama na musahaba, tusuhubiane na watu wa kheri. Watu wa kheri ni wale ambao dhahiri yao inaonekana huyu ni mtu wa kheri, hakuna chenga chenga. Dini ya Allah subhanahu wa ta'ala inahitaji ule wuduh, ule uwazi, hakuna chenga chenga. Leo hapa Sheikh wangu ameghairisha hapa radi kuhusiana na mahajawira, ni watu maarufu wenye kujulikana, wameradiwa wakubwa wao huko, wengine humu vifaranga, sitaita vifaranga, yani wale wakubwa wao wameradiwa, wamenyamaza kimya. Humu vifaranga vya humu vyaanza na wenyewe pia kunyanyua. Lakini mimi nasema hivi, siku zote kifaranga yeye haachi kupiga kelele, au sio? Wewe umewahi kumuona kuku yule mama yule kuku lile mtetea yule akiwa na vifaranga atembea navyo, basi inawezekana yule mama yao akanyamaza, inawezekana. Lakini mimi vifaranga huko nyuma ni swi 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 swi, havinyamazagi. Ni kawaida ya vifaranga. Sasa viko vingi vifaranga humo. Mimi ndugu zanguni sio mzungumzaji sana, lakini mimi iko siku Sheikh, mimi ninakuja hapa biidhnillahi alkarim. Bila shaka mimi nina ratiba yangu hapa, au sio? Kama Sheikh hajakutangazieni, mimi nina ratiba yangu rasmi hapa, mimi nitakuja inshallah. Lakini kwa wakati huu ilikuwa ni salamu, kwa sababu sisi tuna ziara kama tulivyosema, alivyosema Sheikh, ya kuwazuru na kuwatembelea ndugu zetu, lakini hasatan ndugu yetu Sheikh Rama pale tukatumuone kutokana na mtihani aliyoupata, na tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe subira, kadhalika ampe shifa ya haraka. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan khairan insha Allah.
خلاص ما في تعليق ولا شيء. جزاك الله خير.